Arise. The agape.
Amen.
Oh, I'm very happy to be here in Tanzania.
Na furaha sana kuwepo hapa Tanzania.
My name is Lois Kandengwa.
Jina langu ni Lois Kadengwa
I'm a Zimbabwean.
na mimi ni Mzimbabwe.
I'm based in Cape Town, South Africa.
Na naishi Cape Town, Afrika Kusini.
Oh, I don't know how happy I am to see Mtumishi one on one.
Sijui nina furaha kiasi gani kumwona mtumishi wa Mungu.
Amen.
We always follow on YouTube, only me and my husband.
Mara zote tunafuatilia kupitia YouTube, mimi na mume wangu.
My husband is a Tanzanian guy.
Na mume wangu ni Mtanzania.
Amen.
This is my second time to come to Tanzania.
Na hii ni mara ya pili nakuja Tanzania.
I came to Tanzania 2023.
Nilikuja Tanzania mwaka 2023
It was all about the funeral. My father-in-law passed away. He was murdered.
na nilikuja kwenye msiba wa baba yangu mkwe, alikuwa amefariki.
But I didn't know about this church.
Hakujua kuhusu kanisa hili.
Lakini hakufahamu kuhusu kanisa hili.
So I went back to South Africa.
Kwa hiyo nilirudi South Africa, Afrika Kusini.
Nikarudi,
On my way to go to South Africa with my husband, when we reached by the border,
Na tulikuwa tunaondoka mimi na mume wangu, lakini tulivyofika boda,
my husband was still having green passports.
mume wangu alikuwa bado ana passport ya kijani
He didn't know that Tanzania, they are upgrade already.
na hakujua kama Tanzania tayari wame upgrade passport zao, wamebadilisha passport,
wamebadilisha.
So he was returned here in Dar es Salaam.
na akarudishwa hapa Dar es Salaam.
Me, I proceed with my journey to South Africa.
Na mimi nikaendelea na safari yangu kwenda Afrika Kusini.
When I reach in South Africa, I try by all means to send him money so that he can have another passport.
Na nilipofika Afrika Kusini nikajitahidi kufanya kila nililoweza kumtumia pesa ili aweze kubadilisha passport yake.
But my life was so tough. My life was difficult.
Na maisha yangu yalikuwa magumu sana.
When he was here, he didn't know this ministry.
Na alipokuwa hapa hakufahamu huduma hii.
So on his way to come to South Africa, when he finished everything, he had someone who was talking about Mwamposa, Mwamposa. And
Na alivyomaliza kila kitu chake akiwa anarudi Afrika Kusini, akakutana na mtu anazungumza kuhusiana na Apostle Mwamposa, Mwamposa, Mwamposa.
so he said when he is in South Africa, he started to follow on YouTube.
Na alipofika Afrika Kusini akaanza kufuatilia kupitia YouTube.
Me, I didn't know that he's following Pastor Mwamposa.
Na kipindi hicho sikujua kama anamfuatilia Mtume Mwamposa.
So when I was phoning him when he was in Dar es Salaam, I was not go straight to him. Sometimes it was voicemail.
Na nilikuwa simpati moja kwa moja akiwa hapa Dar es Salaam, wakati mwingine natuma tu ujumbe wa sauti.
But when I sent a message that I want to send you money, he was answering the phone.
Na nilipokuwa nikimtumia message kwamba nakutumia pesa, anajibu simu yangu.
So I start, I'm very sorry, Mtumishi. I start to talk about you, mocking you in YouTube.
Na nikaanza, naomba unisamee sana mtumishi wa Mungu, nilianza kuzungumza vibaya kuhusu wewe kwenye YouTube.
I said, because he's on YouTube said, hey, Mwamposa, Mwamposa, Mwamposa. So that is the man who was telling him not to answer my calls because he don't want me to be his wife.
Na nikajua kama mtumishi huyo wa Mungu ndio alikuwa anasababisha mume wangu asipokee simu zangu na asitake kuwa mimi niwe mkewe tena.
We fight a lot.
Akafikiri mimi ndio,
Akafikiri wewe ndio kikwazo kwamba umemwambia mumewe asipokee simu za Yes.
kwa sababu kwamba mimi labda ndio nimemwambia. Okay, endelea.
We fight a lot because when he was here, he said, I patikani padare.
Haipatikani?
Because when alivyokuwa hapa ilikuwa inasema simu unayopiga kwa sasa haipatikani tena, jaribu tena baadaye.
Ah. Haipatikani. Jaribu tena baada. Wakati akiwa ndani ya ibada.
Akiwa yuko hapa Tanzania, mumewe akiwa Tanzania.
Anazungumzia Tanzania au hapa kwenye ibada?
Anazungumzia mumewe akiwa Tanzania, alikuwa akimpigia simu inamwambia hapatikani kwa sasa, jaribu tena baadaye.
Aha.
So when we were fighting, the other day I said, let's see that man you are always watching. Let's see how he is. I was mocking you. I'm very sorry.
Na nilikuwa nina
Alipoenda South Africa.
alipoenda South Africa akawa anaendelea, mumewe anafuatilia kwa YouTube, yeye akawa anasema kwamba hebu tuone huyo mtu ambaye unamfuatilia kwenye YouTube uzuri wake ni upi. Kwa hiyo anaomba msamaha, umsamehe, akiwa anafanya utani huo.
Then one day he just say, I want you to watch this man. Don't say like that about the man of God. Then
Na siku moja akamwambia nataka uanze kuangalia na kufuatilia na usiseme hivyo kinyume cha mtumishi wa Mungu.
Aha.
I just took my phone, I gave to him. He did what he was doing. Then he gave to me and said, you can watch that man now.
Na akaniwekea hiyo channel ya YouTube na akanipa, akaniambia unaweza kuendelea kuangalia sasa.
I was shy to watch in front of him. Then I went to work. Then I started to watch the channels. Ooh, Komboa Familia.
Na alikuwa anaona aibu kutazama hiyo channel ya YouTube akiwa na yeye mumewe. Kwa hiyo akaamua kwenda kazini. Akiwa kule kazini ndo akaanza kufuatilia sasa Komboa Familia na ibada zingine.
Aha.
At my working place, they were taking me like rubbish all the time. I had 18 years. I didn't do anything. I had no money in the account. I had nothing, and we were struggling a lot. Even the money to take a taxi like here to Kariakoo.
Na wakati nikiwa niko kazini kwangu walikuwa wananichukua kama takataka, na nimefanya kazi miaka 18, lakini kulikuwa hakuna mafanikio yoyote, hata nauli ama pesa ya kuchukua gari kutoka hapa mpaka Kariakoo sikuwa nayo.
Then when I opened the channel, my boss, I was talking to them because I was looking for other jobs, but I was not getting the job. When I opened Mwamposa, Komboa Familia, my boss starts to just to come and look like this, going around, look like this. Then he started to burn right round the end, right round something to remove the, they call scents, to right round the flowers.
Na alipokuwa akiangalia akiwa kazini, bosi wake akaanza kuangalia nini anachokifanya, anakwenda narudi na kutafuta namna gani ya kudisconnect alichokuwa anakitazama.
Anachungulia. Okay.
Then I myself, I was feeling now, I'm feeling fresh air now. I'm feeling like I'm changing a little bit because when I was working there, I was like, I'm sick. When I was watching that channel, I started to change. I started to change, even to be strong. I was weak, very weak. Then
Na alipokuwa akiendelea kuangalia hiyo channel ya YouTube akaanza kujisikia vizuri, na mwanzoni alikuwa anajisikia kama yuko Amenyong'onyea sana na yuko dhaifu mno, lakini alivyoendelea kutazama na kuangalia akajikuta anabadilika, anasikia kuwa na nguvu na kuwa jasiri, kwa sababu hakuwa na huo ujasiri kabla.
Dhaifu. Aha.
Then I start to look for the job. People, they were telling me now, you want job, you want job, there is job there, there is job there. I start to hear a lot of jobs.
Na baada ya hapo nikaanza kusikia watu na nikapata nguvu ya kuanza kutafuta kazi, na watu wakaanza kuniambia, kazi ipo, iko pale, kazi iko pale, kazi iko, kitu ambacho mwanzoni hakikuwepo.
Aha.
I didn't spend long time with them.
Na sikuchukua muda mrefu na wao tena,
I left them. Then I got a nice boss, a nice job at the hotel at Marine.
nikawaacha na nikapata bosi mzuri, kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Alipata bosi mzuri, akapata na kazi nzuri, na pia malipo analipwa mazuri kuliko ya mwanzo.
Kazi. Pigia Yesu makofi. Aha.
The money I was given, even you can faint. I was given 900 rands per month before I know Apostle Mwamposa.
Alikuwa na kabla ya hapo alikuwa analipwa shilingi randi 9, randi 900
Randi 900. Ambao ni shilingi ngapi kwa Tanzania?
kwa mwezi.
Kwa Tanzania ni shilingi ngapi randi 900? Anakuambia hata wewe utazimia ukisikia huo mshahara.
Ukisikia mshahara lazima uzimie.
Randi 900 ni dola ndogo sana. Rand 900 is how much dollar?
128,000.
Kama shilingi 100, 127,800,
Ndio mshahara alikuwa anapata. Okay, continue.
But my boss, now the boss I got, he's giving me more than 10,000 rands.
Na bosi niliyempata sasa ananilipa mara zaidi ya randi 10,000,
10,000 kutoka randi 900.
randi 900, na sasa analipwa zaidi ya randi 10,000,
ambayo ni 1,420,000, 1,420,000.
Pigia Yesu makofi. Ambao ni milioni 1. Pigia Yesu makofi. Kutoka shilingi ngapi?
from
Mara 10 zaidi.
10 times more.
Then my husband, also my husband wanted to come to Tanzania on his leave.
Na pia mume wangu alitaka kurudi likizo Tanzania,
His boss said he's not going to pay him pay leave.
na bosi wake akasema hatamlipa malipo ya likizo.
He paid all the workers, but him, he said, it's too far. I can't pay you pay leave.
Na wafanyakazi wengine wote walilipwa malipo ya likizo, lakini yeye akamwambia kwamba unakwenda mbali sana, kwa hiyo siwezi kukulipa malipo ya likizo.
There was fasting here. Him, he starts to fast, but him, he was fasting dry fast, without water, without food, for 3 days without eating.
Na hapa kulikuwa kuna mfungo, lakini yeye akawa anafunga siku 3, ndio.
Tulikuwa na mfungo hapa, si ndio? Aha.
Lakini yeye akawa anafunga mfungo wa kavu kwa siku 3 mfululizo bila kula wala kunywa maji.
Aha.
When he went back to work, what he did, he just reached at work, he opened, because it's like a hobby to him to open Apostle Mwamposa.
Alipoenda kazini akafungua tena chaneli ya Apostle Mwamposa, sababu sasa imekuwa kama tabia kwake kusikiliza ibada za Arise and Shine.
Aha.
He opened, Apostle was preaching, he opened him, he like Apostle, like he can fly and come to Dar es Salaam. He opened all the wall for that boss fell down. Woo.
Na alipofungulia chaneli, ukuta wa bosi wake ukaanguka wote chini.
Ukuta wote wa bosi wake.
Ukaanguka.
Yes.
Ha?
It falls down. Then he said, I pray for the God of Mwamposa. You didn't want to give me money. Now that money you can use to rebuild again.
Akasema hukutaka kunilipa pesa yangu na nimemuomba Mungu wa Apostle Mwamposa. Sasa ile pesa uliotakiwa kunilipa mimi utajenga upya ukuta huu.
Aha.
That's why you can see me here. I was not able even to go to my country in Zimbabwe for almost 18 years. I didn't go, I didn't have even a cent. I'm in South Africa. And my phone I was using, I said I want to show Apostle today. I was for 18 years. This is the phone I was using.
18 years.
Na nilikuwa siwezi hata kwenda kwenye nchi yangu kwa miaka yote 18. Lakini leo umeniona nimekuja hapa na nimetaka kukuonyesha simu nilikuwa nikiitumia kwa miaka yote 18 mtume, na hiyo ndio simu alikuwa anaitumia kwa miaka yote 18.
Can I see it? Miaka 18.
For 18 years. And she was living in South Africa.
Unajua yuko South Africa.
She lives in South Africa.
Nyumbani kwao ni Zimbabwe.
And her home is Zimbabwe.
Sio mbali kama kutoka South Africa kama huku.
It's not far like here.
Miaka 18 hajaenda.
And for 18 years she didn't go.
Sio kwamba hapendi.
It's not that she doesn't like to go there.
Hii amekuja nayo.
This is the phone that she came with.
Miaka mingapi?
For how many years?
Ndio anatumia haka.
18 years, 18 years.
18, miaka 18.
Mpaka ndani mpaka imetoboka anapominyaminya huko.
Is even broken where she presses.
Aha. Continue.
Then, now I came with aeroplane to Dar es Salaam.
Na sasa nimekuja na ndege Dar es Salaam.
Now my husband was saying, wait, work, and we must have a lot of money in the car. I said, this man I save, I'm going to Mwamposa and finish all the money. When I come back, I will come with fire.
Na nimesema nakwenda Tanzania. Mume wake alimwambia kwamba hebu subiri kwanza hiyo pesa tujenge nyumba tununue gari. Lakini yeye akasema mimi nakwenda kwa Mtume Mwamposa, ninakwenda kumaliza pesa zote huko, nitakaporudi narudi na moto.
Pigia Yesu makofi. Woo. Aha.
Apostle, my father-in-law was murdered with the son.
Baba mkwe wangu aliuawa na mtoto wake,
Oh. Aha.
I came with him today. I sent him money from South Africa. I said, go to Apostle because he was released.
You send the money to whom?
brother in law.
Oh, yuko hapa.
Alikuja naye leo asubuhi.
He said he's going to look for the food, but I don't know where he's sitting there.
Call him.
Paulo
Paulo, kama upo njoo mbele. Anasema babake mkwe aliuawa na mtoto wake
Baba mkwe wake aliuawa na mtoto wake wa kumzaa, ambaye ndio huyo kijana amekuja naye, ambaye ni mdogo wa mume wake.
ambaye ndio huyo amemleta hapa. Yuko wapi Paulo?
Paulo and Yacinta.
Paulo and
Yacinta, the sister.
Paulo Yasinta, njoo mbele. Tufanye haraka. Kama upo inuka njoo mbele. Yasinta yuko wapi? Okay, anasema labda hawajarudi, walienda kutafuta chakula. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya haya. Okay?
I sent him money to come to Apostle.
Yes.
He lied to us. He lied to us and say, I reached there. There is nothing at all. That apostle, no nothing. He said like that.
Aha.
He didn't reach here. Then he went to drink pombe there.
Na nilimtumia pesa kutoka South Africa ili aje hapa kwa mtume, lakini yeye akatudanganya sisi, akatuambia kwamba hakuna kitu pale na hakuna jua mtume. Lakini alichokifanya akaenda upande mwingine akaanza kunywa pombe na ile pesa aliyotumiwa aje hapa.
Na pombe. Na hiyo hela. Kumbe hakuja hapa.
Hakuja.
Aha.
Recently, he wanted to murder the mother because when he murdered the father, he wanted to murder the mother so that he can be rich. There is a group he joined. I don't know the group he joined to say you be having, if you murdered your mother, you be having car, expensive car, house, a lot of money. So recently he wanted to murder the mother. She was alone, he was alone with the mother at home because we use Upako for him to come out, to come to Apostle.
Na hivi karibuni alitaka kumuua mama yake kwa sababu kuna kundi ambalo ameunga nalo ambalo wamemwambia akimuua mama yake atapata magari ya thamani, atakuwa na pesa nyingi na atakuwa na utajiri mkubwa. Kwa hiyo wao wanatumia mafuta na maji ya upako. Kwa hiyo ile mode temptation ile walichokuwa wanataka alichotaka kukifanya hakikufanikiwa.
Mpango wao kufanikiwa.
Ya mpango wao hakufanikiwa.
Pigia Yesu makofi. Thank you Jesus. Aha.
Because he was in the jail. So we saw that it's useless for him to stay in the jail. Let him come here and be a new person here. That's why we make him to be released to come to Apostle, to put hands on him, to remove all those demons. But now, I don't know what to do. I myself am going back to South Africa. He was banned from Tanga recently with police. They said, you must go for help. If you don't get help at Mwamposa, don't come to Tanga.
The police.
The police.
Na mapolisi wamemzuia kurudi Tanga, wakamwambia kwamba unatakiwa uende ukapate msaada kwa Apostle Mwamposa, usipokwenda kule usirudi Tanga.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Na pia alikuwa amefungwa huyo shemeji yake, wakaona haina sababu ya yeye kuendelea kukaa gerezani, kwa hiyo wakaamua kumtoa ili aje kwa ajili ya maombi, lakini anasema sasa hivi hajui nini cha kufanya, na hivi karibuni anarudi tena South Africa.
Jela. Okay. Nani?
That is
That is?
my journey, Apostle. I'm happy, Apostle. I'm one on one. I know my husband is looking at me. I know my husband is on YouTube right now. Hello, baby. I'm one on one with the Apostle.
Yes. Pigia Yesu makofi. Can you come here? Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Endelea.
Anasema kwamba ana furaha kubwa sana leo yuko uso kwa uso na Mtume Mwamposa, na anajua sasa hivi mume wake yuko YouTube anamtazama, hivyo amemtumia salama, hello baby, niko hapa moja kwa moja na Mtume Mwamposa.
Bebi wake.
Baby wake ndiyo mtume.
Hallelujah. Kesho mtawapa nafasi wamlete huyo kijana. Tusimame.
Let us stand.
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Inua mikono yako juu, mshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu haya.
Lift up your hands and thank God for his might works.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa matendo yako makuu.
I'm praying for you.
Asante kwa shuhuda hizi kubwa zilizotokea.
Kwenda kuzidishwa mara saba zaidi, 7 times.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu ni wewe peke yako uliyetenda, hakuna mwingine anaweza kutenda kama Bwana kwa Bwana.
Kiuchumi, kimaisha, kufanikiwa wewe na mume wako. Pigia Yesu makofi.
Katika.
What do you want?
I don't have a baby with my husband.
Yeah.
In the I stop.
What do you need?
I want a baby. I want my blood to see my.
Baby. Twins or
I want to see my blood and a baby.
Just one.
Three twins.
Hallelujah.